Majini International. Napatikana Mabibo mwisho, ofisi zangu zilipo. Endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharif Majini International. Kuwa na tahadhari na watu wanaotumia jina langu Sheikh Sharif Majini International. Nipigie mimi mwenyewe kwa video call, popote ulipo pale utaweza kunipata na utapata faida kubwa ya kuonana na mimi. Ndugu yangu mpendwa, leo nataka nizungumzie dawa moja ambayo nimepewa zawadi kama zawadi na Msomali. Dawa hii ni dawa ya vidonda vya tumbo, na ushuhuda ni mimi mwenyewe niliyekuwa nikiumwa vidonda vya tumbo, vimenitesa zaidi ya miaka 10. Nimetumia dawa za kila namna, nimetumia dawa chungu, nimetumia dawa tamu, nimetumia dawa zisizo tamu, nimetumia dawa za kawaida. Lakini nilipopewa dawa hii na huyu ndugu Msomali, natoa ushuhuda, nasema kwamba nimepona kwa 100.100%. Dawa hii ukiiona ni ndogo sana na unaweza ukaidharau. Na dawa iko katika pakeji mbili. Pakeji ya kwanza ni hii ambayo hii kuna mgonjwa anaendelea kutumia, imefika nusu. Na pakeji ya pili ni hii hapa ambayo hii ni pakeji ya VIP. Hii ni pakeji ya kawaida kwa mtu ambaye maisha yake ni ya kawaida, hana uwezo mkubwa. Hii ni pakeji ya mtu ambaye anaitaka kwa VIP, ni ya kawaida, ambayo hii ukiifungua maana yake unanyunyiza tu matonye. Lakini dawa hii masharti yake ni lazima asali iwepo. Hii asali unaona ni kwa sababu ya wagonjwa ambao wamekuwa wakija na wakinywa dawa hii hapa hapa. Dawa hii imetengenezwa na Msomali ambaye huyu jina lake sitaki kulitaja, lakini amenipa idhini ya kuiuza na kuitangaza kwa sababu inatibu. Na nashika msahafu wa Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa kutoa ushuhuda kwamba dawa hii inatibu. Qur'ani inatosha kuwa shifau, inatibu. Sasa unaitumiaje? Kwa yule ambaye mwenye gesi iliyopitiliza mwilini, kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo vinatoa mpaka damu, kuna vidonda vya tumbo vingine mtu anaharisha damu. Kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo vimekaa mgongoni, nyuma ya mgongo wote kuuma. Kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo kuanzia kifua mpaka chini ya kifua mpaka tumbo linauma. Kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo mpaka anatapika pamoja na kuharisha. Kwa yule ambaye ana vidonda vya tumbo usiku kucha anakesha halali. Kwa yule ambaye ana gesi iliyopitiliza na kupitiliza na kupitiliza. Dawa ya vidonda vya tumbo inatibu ndani ya mwezi mmoja. Usipopona ndani ya mwezi mmoja, nipigie simu ama weka comment katika YouTube, sema Sharifu Majini ni muongo. Hii inatibu kwa idhini ya Allah. Ukiona kitu tunakitangaza, dawa inayotibu vidonda vya tumbo kwa muda wa siku 30. Lakini kabla ya siku 30, ndani ya siku 7 ukianza kuitumia dawa hii utanipa zawadi, utaniambia Shekhi, nakupa zawadi. Mimi ndio mwenye idhini, nimepewa dawa hii na nimewauzia mamia na mamia, wamekuwa wakitoa ushuhuda, na iko siku tutawaita ndani ya nchi na nje ya nchi waje watoe ushuhuda. Sasa nakupa maelekezo namna ya kuitumia. Kwanza kabisa, hiki ni kijiko na hapa naiweka dawa yetu. Kwanza naifungua hapa ikae katika tension ili mgonjwa anapotumia ajue anaitumiaje, sio sumu. Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi wa ala barakatillah. Naweka asali kama unavyoiona asali hapo, chom chom chomela, anaweza akaizoom ili kila mtu aione. Nimeweka asali kijiko kimoja, kijiko kimoja ndio hiko hapo. Alafu nachukua dawa yetu hii, naweka matonye mawili, naweka tonye la kwanza hilo tap limeingia, sema hili limezidi kidogo. Alafu naweka tone la pili kidogo tu, umeona tonye lilivyoingia. Ukishaiweka hii dawa unasema bismillahir rahmanir rahim mara 7, bismillahir rahmanir rahim, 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 bismillahir rahmanir rahim mara 7, na kunywa dawa sasa. Haina tabu yoyote.
Haina uchungu wowote. Hivi nilivyokunywa, wewe utakunywa asubuhi na jioni tu matonye. Kwa maana hiyo chupa hii utaitumia mwezi mzima na itabaki. Chupa hii hapo utaitumia mwezi mzima na itabaki. Na ukishamaliza kutumia mwezi mzima na ikabaki, itakayobaki utaendelea kunywa. Ikiwa maharage utakula, ikiwa chumvi utakula, ikiwa pilipili utakula, ikiwa vitu vyenye asidi kali na nini utakula. Dawa hii inatosha kukuponya. Kama ulitaabika, kama ulisulubika, popote ulipo, hii dawa utatumiwa duniani na utapona. Una gesi iliyopitiliza, dawa hii inatibu. Kwa hivyo leo tumekuonyesha faida ya dawa hii mujarabu yenye kutibu vidonda vya tumbo. Endelea kutufuatilia na tutakupa faida ya dawa nyingi sana ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Nipigie simu katika WhatsApp yangu, nitumie SMS kwamba nataka dawa, nikupe utaratibu popote ulipo tukutumie Tanzania wapi, na utafaidika. Alamsiki na Mwenyezi Mungu akubariki. Allahumma amin, amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.